Ilipiga bwana mzinga maeneo ya Kelly Johnson huko Parkway huko Valencia Santa ambapo ilikuwa ni California, na baadaye gari yao iliungua. Na ajali hiyo bwana ilipoteza uhai wa maisha ya Paul Walker pamoja na rafiki yake ambaye alikuwa anaitwa Rogers. Mwaka 2014.
TV updates ambao ni michezo, yani sports. Haise bwana, mimi nikujuza kidogo tu ni kwamba bao lililofungwa na nyota wa Ureno ambaye ni mchezaji wa Al Nassr Cristiano Ronaldo dakika 87 uwanjani, ambayo ilikuwa ni comeback matata, moja kwa moja imeisaidia klabu ya Al Nassr kuingia katika hatua ya mtoano ya kombe ya klabu bingwa barani Ulaya. Aise bwana, unaambiwa Ronaldo anazidi kuwa ni gumzo katika ligi za Saudi Arabia. Yani Ronaldo bwana ni mwendo wa hewani tu. Na hii bwana ni sports, wananchi weusi huko Afrika ya Kusini. Jina la Sarafina bwana kamili anaitwa Leleti Khumalo, alizaliwa mnamo mwaka 1970. Ni mwigizaji wa kike na Mzulu nchini Afrika ya Kusini aliyejipatia umaarufu kutokana na nafasi yake ya uigizaji katika filamu nyingi alizowahi kuzicheza kama vile filamu ya Hotel Rwanda, Yesterday, Invictus na movie iliyompatia umaarufu kabisa ni movie ya Sarafina. Sarafina
Wa nyumbani, kwani hata baba yake pamoja na babu yake walikuwa ni wanaharakati wa siasa huko India na walifahamika sana. Mahatma Gandhi mwaka 1920 alikuwa kiongozi wa chama cha Wahindi kilichoitwa Indian National Congress ambacho kilikuwa kikipigania uhuru wa India kutoka kwa koloni la Waingereza.
Marekani. Lakini Lincoln bwana aliuawa kwa kupigwa risasi na wanaosadikiwa kuwa ni wapinzani wake, hususan wa sera ya kukataa kumiliki watumwa wa jimbo au wa majimbo ya kusini. Lincoln bwana alifariki asubuhi ya tarehe 15 Aprili mwaka 1865 saa 1 na dakika 20. Ni siku ambayo ilikuwa ni ya majonzi sana.
Unaambiwa meli hii bwana ilipozama, unaambiwa urefu wake ni sawasawa na futi 12,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kina kirefu sana cha bahari ambapo inapatikana sehemu hiyo. Lakini unaambiwa kwamba sehemu ya meli ya Titanic ilipozama, unaambiwa kuna giza zito sana. Yani inasemekana hata ukienda na taa za kisayansi na mpaka leo hawajaonekana, unaambiwa wa resign. Aise bwana, haya ni machache ambayo nimekuletea leo kuhusiana na meli ya MV Titanic, lakini pia maajabu yaliyopo chini ya bahari ya sakafu ambapo meli ya Titanic bwana ilipozama. Mimi ni Musa Bigambo, endelea kuwa na mimi, nitakuletea habari moto moto na nyingine usizozifahamu kuhusu meli ya Titanic. Asanteni sana.